Oh, mambo vipi? Mimi hapa naitwa Waraga, nipo mbele ya kamera. Behind the camera ni Jay Swade na hii hapa ni Seka Online TV. Ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Make sure una subscribe, una like na una share hii video ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi ili watu wengine waweze kuenjoy na vitu kama hivyo. Hapa niko maeneo fulani hivi, upepo fulani hivi mwanana, ni beach fulani hivi imetulia, inaitwa Hawa We. Maeneo fulani ambayo tumepoa. Swali letu la leo bana ni kwamba uko ghetto na demu wako, let's say na bebi wako wa kike au wa kiume, ukatokea ugomvi kidogo, labda menu ukaenda zako bafuni, ukamaliza kubafu, ukarudi ukakuta bebi wako ndo kashajiandaa tayari kwa ile tendo, utaendelea kumkazia au utamsamehe? Hebu ngoja tu tuwacheki watu wanaongeaje hili swala. Okay, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Wewe ni mzuri sana sasa.
Asante.
Kwa leo tu yani. Mimi ni mtu wangapi kukuambia kwamba wewe ni mzuri?
We
Hadi anacheka. Wa 110.
We wa kwanza.
Mimi wa kwanza?
Eh.
Wa 110.
Kwa hiyo unanifikiriaje sasa?
Ndio bwana tupangie tena masaa.
Nakufikiaje kivipi?
Yaani sasa nimekwambia wewe ni mzuri.
Asante.
Ah, poa. Sikiliza. Si una mpenzi?
Ndiyo.
Una mpenzi.
Ndiyo.
Safi. Sasa umechili hivi na mpenzi wako chumbani. Ukatokea misunderstanding kidogo yani. Umeelewa ni ile? Labda kazingua kidogo yani, sio sana. Wewe ukamind ukaenda zako bafuni ili uje kulala. Sawa? Asu unatoka zako unaenda zako bafuni unarudi hivi unakuta mchizi tayari yani. Asumani Kipara kashajiandaa anataka ile kitu, utamsamea au utaendelea kumkazia?
Siwezi nikamsamehe.
Kwa nini?
Hapana.
Unataka hautampa tena hata siku nyingine?
Simpi kwa siku hiyo mpaka nikiwa sawa.
Kwa nini?
Siwezi, sikaniuzi. Yeye atajua mwenyewe.
Sasa nikuulize swali jingine. Ni sehemu gani ambayo yani kwenye mapenzi una enjoyga sehemu gani? Yani kipengele gani ambacho una enjoy?
Ha. We kaka wewe.
Mimi hapa.
Ha. Hapana. Hapana.
Unaitwa nani?
Jackie.
Jackie. Wewe ni misi moja hivi matata sana. Unatoka mkoa gani wewe?
Songea.
Songea. Kwenye mahusiano wewe usiondoke, hatujamaliza.
Bala maswala mimi sizijui.
Ngoja.
Spika. Sijawahi kudate na mtu yoyote. Kakangu nisame, sijawahi kudate na mtu yoyote.
Wewe haujawahi kudate na mtu yoyote. Sasa sikiliza sasa.
Mwanafunzi naogopa jamani.
Unaogopa nini wewe? Eh?
Nisamee mimi mwanafunzi.
Sasa sikiliza. Kwa mfano hivi, upo ghetto na bebi wako, sawa? Mmechili hivi labda ukatokea ki misunderstanding moja hivi yani ambao sio serious lakini kiugomvi fulani hivi, unaelewa? Wewe ukaondoka zako ukaenda bafuni. Ulivyoenda tu bafuni unarudi hivi chumbani unakuta bibi wako kashajiandaa yani. Tuseme yani mshedede tayari yani.
Atakuwa amenibaka.
Utamsamehe?
Kwanza atakuwa amenibaka.
Kivipi?
Sababu sijawahi. Pili naogopa. Nimemaliza.
Haujawahi. Niangalie mimi, niangalie mambo mzima.
Poa. Mzima.
Wanakuita nani wewe?
Halima.
Halima.
Yeah.
Halima, wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mkoa Morogoro.
Mkoa wa Morogoro.
Yeah.
Hivi Morogoro kwenye masuala ya mapenzi mnasifika kwa kitu gani?
Ukiongelea kuhusu mapenzi wako vizuri.
Wako vizuri?
Yeah.
Sasa Halima, kwa mfano umpo ghetto na bebi wako mmechili, mara papo kuna kimeseji kaingia kwenye simu yake, ukawa umemind kimtindo, afu baadaye ukajikataa hivi, ukaenda zako bafuni.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Ulivyoenda bafuni kuoga pale, unarudi unakuta bibi yako kashajiandaa kwa lile swala, utamkazia au utamsamehe?
Tamkazia.
Kwa nini umkazie?
Kwa sababu yeye ni snitch.
Snitch vipi sasa ndo
Haiwezekani. Sasa na message nimeiona afu bado niendelee kumsamehe ni kitu ambacho hakiwezekani.
yani kuna kimeseji fulani hivi ambacho yani sio kama ni kugomvi serious yani like unajua zile.
Yeah. Hey.
Eh.
Basi kama itakuwa iko simple nitamsamehe.
Kwa utampa mzigo.
Yeah.
Fresh.
Nampenda.
Au sio?
Ndio.
Basi asante.
Nashukuru.
Haya. Fresh. Inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Da, mwanangu anaita Friday, Star Friday.
Friday Star Friday.
Yeah, hiyo vyote vilotea Star Friday, Friday okay.
Umetisha. Inakuwaje babu?
Fresh brother.
Mzuka.
Mzuri kabisa.
Mko beach.
Ndipo beach bro.
Ni kitu gani ambacho mna enjoy hapa wanangu?
Hapa zaidi ni upepo na location na pia tunajumuika na watu, tunakutana na marafiki tofauti tofauti kama leo hivi tumekutana na wewe brother.
Au sio? Na kucheck check babies, maana naziona babies hapa.
Ah, kweli.
Hivi kwa siku unaweza kutongoza mademu wangapi mwanangu?
Da, yani inawezekana hata mwezi mzima sipende nisongoze dem.
Kweli?
Kabisa.
Wewe hapo?
Ni hivyo tu bro.
Au lakini weed tunatumia weed.
Ah, weed hatumii.
Au sio? Sasa sikiliza mwanangu, swali letu la leo linasemaje? Upo ghetto na demu wako, au sio? Umechili hivi nini, mara kitokea ugomvi hivi kidogo. Ugomvi kidogo, yani ugomvi fulani ambao sio serious sana. Wewe muone kama umemind, afu ukachimba zako bafuni ukaoga fresh, afu ili unatoka bafuni unarudi hivi mwanangu unakuta bebe kashajiandaa kwenye bedi pale. Utaendelea kumkazia au utamsamehe?
Da, kwanza hapo nategemea yani nimekuta kwenye yani ugomvi wetu unahusiana na nini yani?
Si kiugomvi fulani hivi simple.
Yaani sijamfumania sijamfanya nini?
Yaani kiugomvi fulani hivi, yani misunderstanding, unajua?
Ah, kwa mimi nisipokuwa sina mood siwezi kufanya chochote. Kama sina mood, kama shanitoka kwenye mood siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo nikamwacha nikaondoka zangu. Kwa sababu
Wewe hapo
Mi jua haya mambo haya yana nguvu kinyama. Kwa mimi ninavyojua mimi mdhaifu. Mimi sio kama kakaangu hapo. Kwa hiyo kwa ni tumegombana labda vya SMS au maneno fulani vya maudhi, ningeanza kubafuni kauli nikuta mtoto naye kashajiandaa hapo vizuri, basi ni chakula mimi nakula bro.
unapiga.
Napiga fresh.
Huo ndo wanaume.
ndugu yangu sikiliza, unajua sometimes utakiwa uzoefu babu. Sometimes unaweza kukiwa hata sumu ukategwa. Kwa muda mwingine unabidi ukaze roho. Unajua?
Yule mwanamke yule.
Yule ndiye mwanamke babu, na wanawake wapo siku zote, lakini sometimes inabidi ukaze roho, ukaze roho muhimu.
Wana silaha wale.
Silaha ndio sema wanatupeleka sisi na maua. Lakini ndio hivyo, dua.
Baridi. Sema fresh kwa time mwanangu.
Dua fresh mwanangu.
Umetisha wanangu. Pamoja.
Poa.
Mzima.
Mi mzima.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina, mbona kama una movie hivi?
Ndio.
Wewe ni msanii?
Ndio.
Na hizi hapa ni movie ambazo umetengeneza wewe au
Ah, zinatoka kwenye kampuni yetu.
zinatoka kwenye kampuni yenu?
Yeah.
Kampuni yenu inaitwaje?
Inaitwa Alpha Films.
Alpha Film. Inapatikana sehemu gani?
Inapatikana Bunjuei kwa Jumbe.
Bunjwe. Sasa ngoja nikuulize swali. Kwa nini wasanii wa kike wakiwa wanatafuta attention ya kutoka wanapenda kujihusisha na mapenzi, wanapenda kujihusisha kwenye mahusiano ili ndio waweze kutoka, ni kweli? Yaani ili waweze kutoka inavyosemekana ni kwamba lazima watoe rushwa ya ngono kwa madirector, ni kweli?
Mimi nakataa.
Kwa nini?
Kwa sababu director hawezi kukuforce kufanya kama mwenyewe hauko tayari.
Sasa si wanasemaga kwamba ukikataa kumpa mzigo anakupiga shoti za miguu.
Sio kweli, mimi nakataa.
Okay, basi ngoja tuende kwenye swala leo. Swala leo linasemaje? Umekaa ghetto na bibi wako, alafu katokea ugomvi hivi kidogo, yani kiugomvi fulani hivi kidogo, so serious sana. Alafu ukatoka zako kwenda bafuni kuoga ili uje ulale. Ile unatoka unaenda bafuni, unatoka bafuni unakuja hivi unakuta jamaa kashajiandaa. Yaani Asmani Kipara kashakuwa tayari. Utamsamea, utaendelea kumkazia?
Sorry, sijakuelewa vizuri, mrudia swali.
Nirudie tena swali dada. Yaani iko hivi, upo ghetto umetulia na bebi wako. Umeelewa? Sasa katokea kiugomvi fulani hivi, yani ile kukwaruzana, misunderstanding wazungu wanasema. Sasa wewe ukasema hii kitu inanizingua, ngoja mimi nikaoge afu nije kulala. Umeelewa? Sasa ile unaenda bafuni, unaenda kuoga. Unatoka bafuni unakuja unakuta jamaa kashajiandaa, yani Asmani Kipara yuko tayari yani. Utamsamea
Ndio, nitamsamehe.
au sio? Kwa kulinda nini?
Ah, kwa kulinda penzi langu.
Au sio?
Ndio.
Basi umetisha. Kwanza umetoka mkoa gani?
Natokea mkoa wa Tanga.
Tanga. Basi ila Tanga nasikia mna sifa sana kwenye mapenzi, ni kweli? Nithibitishie wewe. Maana mimi sijakuwa na mpenzi wa Kitanga.
Ah, siwezi kukuthibitisha kwa 100%, ila kwa wale ambao nakutana nao nasema ni kweli.
Wewe mwenyewe unasemaje?
Ni kweli.
Una asilimia ngapi?
85.
Asante.
Haya, karibu.
Aya, nije nikaribie kwako.
Ah, karibu Alpha.
Ah, poa, asante.
Uone kazi zetu ni nzuri na ziko kwenye viwango.
Sawa.
Haya, asante.
Nitakaribia.
Haya.
Aya. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Unaitwa Margaret. Margaret, wewe ni mtu wa mkoa, mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Shinyanga.
Shinyanga. Oren Sukuma.
Mi Msukuma ndio.
Au sio? Hivi Wasukuma kwenye mahusiano wanakuwa na sifa gani? Yaani mapenzi.
Wasukuma kwenye mahusiano, kwanza sifa ya wanawake wa Kisukuma ni wavumilivu. Ni wavumilivu, wanawivu pia. Wanaweza kuvumilia kwenye shida na raha.
Sawa, wanaweza kuvumilia kwenye shida na raha, lakini pale kitandani pale kweli?
Wako vizuri. Yeah.
Wewe mpaka hapo sasa hivi ushaachwa na wanaume wangapi?
Mpaka hapa wakuacha au nilio nimeachwa kama na wanaume watatu hivi.
Umeachwa.
Nimeachwa.
Kwa sababu gani?
Wivu.
Wivu. Wewe ni mzuri sana.
Wivu, jeuri.
Yaani wewe una jeuri. Kwa nini?
Ni jeuri kwa sababu ukiniletea za kuleta nakuletea jeuri kweli kweli, na ukizingua nakuletea mambo ya kiwake yani.
Akikuletea za kukuja
Fresh tu.
baridi. Sasa swali letu la leo nasemaje? Umechili ghetto na bebi wako au vipi? Alafu kuna kiugomvi katokea tu kidogo, yani kigomvi sio serious sana, ni cha kawaida hivi. Alafu ukaamua ngoja mimi niende zangu bafuni kuoga nije nilale. Unaenda zako bafuni kuoga ili uje ulale, unakuta mwana akashajiandaa fresh, yani Athumani Kipara yuko attention, utamsamea au utamkazia?
Nitamkazia.
Kwa nini?
Ni ngumu sana kumkubalia, lakini akiendelea kuni nani nini hivyo yani.
Yaani unatoka bafuni unakuta unafungua tu mlango hivi unakuta kwenye bedi pale, yani Athumani Kipara yule pale. Unamkazia?
Namkazia ndio.
Wewe unaweza ukaua.
Ha? Hapana, siwezi kuua.
Sasa inabidi umsamee utetee penzi.
Hapana.
Akichepuka
Achepuke tu.
basi fresh.
Fresh.
Namba yako nitaiomba. Mambo dada? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
We ni mzuri?
Asante, najijua.
Unajijua?
Eh.
Mimi ni mtu wangapi kwa leo kukuambia kwamba ni mzuri?
Almost watatu.
Watatu. Unajisikiaje ukiambiwa ni mzuri na mwanaume?
Najisikia raha.
Una feel like wow.
Yaani mpaka rohoni nahisi.
Sasa unatoka mkoa gani?
Mimi natokea Tanga plus Mombasa.
Tanga plus Mombasa.
Yep.
Yaani po tulipotaja kwenye masuala ya mahaba wako balaa.
Si ndio?
Eh?
Umesema tayari.
Au sio? Mimi sijawahi ku experience bana. Hebu niambie ni style gani ambazo mwaga mnatishaga watu?
Ziko mimi bado sija grown up. Kwa hiyo nasikia tu watu wakisema na mimi na adapt maybe from pengine miaka ijayo mengine naweza nika experience, but now not.
Now not. Okay, sasa sikiliza. Swali la leo liko hivi. Umechili ghetto na bebi wako. Umeelewa? Mara papo ikatokea kama misunderstanding hivi kidogo, yani mkazingwana fulani hivi yani, umeelewa? Wewe ukasema ngoja niachane na mchongo, ngoja niende zangu bafuni nioge afu nije kulala. Unatoka zako bafuni sasa umeshaanza kuoga fresh, unataka kuja kulala. Unamkuta mwamba pale kitandani, yani uko fresh kabisa, nikajiandaa. Yani Athumani Kipara yuko attention. Utaendelea kumkazia au utamsamehe?
Kwa sababu nikwambie kitu kwanza kabla hata hujaendelea. Kuna vitu vingine unatakiwa attention na mentality. I have to do this. Before kwanza ufanyiwe kile kitu, kwanza unatakiwa uwe na mentality kwamba mimi naenda kufanya kitu fulani. Kama mtu amenizingua hata mood yote inatoka, kwa sababu huwezi kufanya kitu without mood. Hata wewe una interview me because you have a mood of interviewing, au sivyo? Ndio hivyo.
Sasa yani unajua umeongea hivyo, lakini sasa kwa wanaume mbona inakuwa ni ngumu?
Ni wao, lakini kila mtu, alafu kitu chengine ambacho watu hawakijui, kila mtu anatakiwa awe na code of conduct ya kwake mwenye privacy. Kwa hiyo pengine mimi hata pengine ukinikasirisha wewe, pengine hapa sasa hivi unaniuliza kitu afu nikakuzingua, kwamba nikikwambia mimi sitaki, yani sitaki, yani nimegoma. Kwa hiyo kila mtu anataka ana code principle zake. Pengine unataka hiki, mwenzake hataki, huyu anapenda hivi, kwa hiyo inategemea. Kuna mwingine kule anapenda kubembeleza, kuhenda, wengine hatuwezi, hatujajaliwa. Ukitaka siwezi.
Wewe hujui kubembeleza? Au kwa romantic?
Hapana, niko romantic kwa mtu ambaye yuko romantic na mimi. Unanifanyia maudhi alafu niwe romantic? Hapana, sija.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi.
Usha kumtia vibao mpenzi wako?
Sijawahi, ila nishawahi kupigwa.
Kupigwa. Kwa nini upigwe mwanamke kama ukipigwa tu unabadilika rangi?
Na wivu.
Una wewe. Okay, poa. Mimi nahisi ngoja. Mwanangu inakuwaje?
Fresh boy.
Kama kao.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Venus.
Venus.
Eh.
Hivi usha kupigwa na mwanamke?
Sijawahi.
Hujawahi?
Eh.
Ila una mpenzi?
Ndio nayo.
Kwenye game usha kutoa draw?
Ah, sijawahi kutoa draw.
Haujawahi kuwa na demu mkali mwanangu ukaenda kufika ghetto afu ukashindwa kufanya kazi? Yaani ukashindwa kupiga mashine?
Haijatokea.
Haijawahi kutokea.
Eh.
Sasa sikiliza mwanangu.
Ehe.
Upo ghetto hivi na demu wako, umechill. Alafu baadaye ukatokea ugomvi hivi kidogo, sawa? Ukamind. Alafu ukatoka zako kaenda bafuni, unarudi mkuta mtoto kashachanua, yani yuko fresh anataka, yani ameshakutegea ule mzigo, utaendelea kumkaushia au utamsamehe?
Ah, siweza kukaushia babu.
Utamkazia?
Sitaweza kukazia.
Au utaweza kumkazia?
Eh.
Utamfungulia?
Yeah.
Kwa utapiga mashine.
Kawaida hiyo.
Utaomba samahani.
Naomba samahani.
Baridi.
Poa poa.
Okay. Baridi mwanangu.